Sifa ya maono au sifa ya mtu aliyebeba maono. Tambua kana kwamba maono yana sifa ya kukutofautisha na wengine. Unapokuwa na maono, maono yanakutofautisha na wengine. Maono yanakufanya uwe tofauti na wengine. Jinsi utakavyokuwa unaenenda, jinsi utakavyokuwa unafanya, maono yanakutofautisha na wengine. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye maono, siku zote maono yanamtofautisha na watu wengine, yanakutofautisha, yanakufanya uwe unique na watu wengine. Pia maono yanachagua sehemu sahihi ya wewe unakotakiwa kuperform au unakotakiwa kuwepo. Kwa hiyo maono yanakutofautisha, yanakuchagulia sehemu sahihi ya wewe unatakiwa uwe sehemu gani.
Are you all my personal dreams?
Ukisoma kwenye Biblia, siku moja wazazi wa Yesu Kristo waliambatana na Yesu pamoja kwenda kusali. Walipoenda kusali, Yesu Kristo baada ya kama siku chache wakawa wanarudi.
Everything you know is in your mind.
Walipokuwa wanarudi, lakini Yesu Kristo akawaacha wazazi wake akabakia hekaluni. Biblia inasema wazazi wake wakaanza kumtafuta kwa ndugu, jamaa na marafiki. Lakini walipokuwa wanamtafuta kwa ndugu, jamaa na marafiki wakamkosa. Baadaye wakaamua hebu turudi hekaluni. Waliporudi hekaluni wakamkuta Yesu Kristo amekaa hekaluni. Mzazi wake akamuuliza, mama yake akamuuliza Yesu, akamwambia, mbona umetutendea hivi? Mimi na baba yako tumekuwa tukikutafuta sana. Yesu akamwambia, kwani hamkujua yanipasa kuwepo katika nyumba ya baba yangu? Lakini wazazi wake hawakumuelewa. Maono siku zote, maono yanakuchagulia. Tunajifunza nini hapo? Maanake maono yanakuchagulia sehemu sahihi ya wewe kuwepo.
Are you all my personal dreams?
Mtu mwenye maono anatambua ni sehemu gani anatakiwa awepo. Kwa hiyo maono yana sifa ya kukutofautisha na wengine, ya kuchagulia sehemu unakotakiwa kuwepo. Unaona Yesu Kristo ana miaka 12 lakini ametambua ni eneo gani anatakiwa awepo. Hebu jiulize wewe una miaka mingapi? Muulize mwenzako wewe una miaka mingapi? Mwingine una miaka hadi 25 hata hujui umezaliwa kufanya nini hapa duniani. Mwingine ana miaka 30 hajui, lakini Yesu Kristo ana miaka 12 ametambua maono yanamdirect kana kwamba anatakiwa awe sehemu gani, anatakiwa aanze kupata training. Kwa hiyo maono, mtu mwenye maono yanakupa hamasa ya kufanya jambo, yanaanza kukuandaa mdogo mdogo. Kwa hiyo unapokuwa na maono, maono yanakuchagulia sehemu ya kukaa. Ndio maana Yesu Kristo wazazi wake wakamtafuta kwa ndugu wakamkosa. Labda walijua na kwamba sasa hivi anaweza akawa yupo kwa shangazi yake, hem tukamwangalie. Wakaenda kwa shangazi wakamkosa. Wakasema labda sasa hivi atakuwa yupo kwa marafiki zake anacheza. Walipoenda kwa marafiki wakauliza Yesu yupo? Anaambiwa yupo. Wakamkosa. Wakasema hivi atakuwa yuko wapi? Miaka 12. Wakaamua kwenda kwa hekaluni, kurudi tena hekaluni. Waliporudi hekaluni wakatamaki kumuona Yesu Kristo ameketi katikati ya walimu wanauliza maswali, na watu wakastaajabu hekima aliyokuwa nayo. Manake alishatambua ile kusudi lake, amezaliwa kufanya nini, bado yupo mdogo. Hata wewe kuna kusudi ambalo umezaliwa kulifanya hapa duniani. Yesu Kristo ana miaka 12 ameshatambua misheni ya yeye amezaliwa kufanya nini. Wengine wana miaka 15 lakini hajatambua yeye amezaliwa kufanya nini. Unashangaa mtu ndo anafuatilia season, sio mchezo. Mwendelezo wa kipengele fulani umetoka na anafuatilia, ila ajui kana kwamba amezaliwa kufanya nini.
Are you all my personal dreams?
Kwa hiyo maono yana sifa ya kukutofautisha, yana sifa ya kuchagulia eneo gani unatakiwa uwepo. Unapokuwa na maono, jinsi unavyokuwa unatembea, jinsi unavyokuwa unaenenda, maono yatakushape, yatakudirect unatakiwa uwe nani. Kwa hiyo maono yana nguvu sana.
Everything you know is in your mind.
Kwa hiyo maono yanakutofautisha. Yesu Kristo maono yalimtofautisha na ndugu zake. Maono yake yakamfanya, yakamwambia huu muda huu unatakiwa uwepo hekaluni. Muda huu sio muda wa kucheza, muda huu unatakiwa kwenye hekalu. Kuna mwingine Mungu kakuita wewe ni mtumishi, lakini hujui kana kwamba wewe ni mtumishi. Kuna mwingine Mungu kakuita wewe ni mfanyabiashara mkubwa, ila hujui kana kwamba wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Unakaa unapoteza muda kwenye vijiwe visivyokuwa na maana. Kumbe wewe ni mhubiri unatakiwa ukatumike sehemu fulani. Kumbe wewe ni mwalimu unatakiwa ukafundishe sehemu fulani. Kumbe wewe ni mfanyabiashara.
Hawatambui yale maono ulionayo. Kwa hiyo maono yanakutofautisha wewe ni nani, yanakufanya uwe sehemu, yanakuchagulia sehemu sahihi ya wewe kuwepo. Mungu hajakuleta kwa bahati mbaya hapa duniani. Mungu hajakuleta uje kufuatilia season. Wengine wanashangaa anatumia masaa 12 yupo kwenye season, anafuatilia mwendelezo wa season. Mungu hajakuleta uje kupoteza muda kwa ajili ya season. Mwingine anasema kana kwamba Mungu amemleta aje kubeti. Mungu hajakuleta duniani uje kubeti. Unashangaa kuna mtu anabeti mpaka anachanganyikiwa. Yaani anabeti, anamkeka unachanika, anaamua tena kubeti mpaka anapoteza direction, anaona yani anadhani amezaliwa kubeti. Hapana, mimi nasema umezaliwa kwa mission maalum ambayo unatakiwa kuifanya hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. Wengine uyamkini wewe Mungu akuita kama kuwa mfanyabiashara mkubwa, huo ndio wito wa kwako. Huo wito ulionayo au maono ulionayo yanaanza kukutofautisha na wengine, jinsi utakavyokuwa unawaza, jinsi utakavyokuwa unatembea, jinsi utakavyokuwa unatenda. Maono yanakutofautisha. Mazingira unayopitia yasikukatishe tamaa, yasikufanye kana kwamba ukaona kana kwamba hauwezi kutimiza maono yako. Hapana. Mazingira unayopitia yasikukatishe tamaa. Ukiangalia Yesu Kristo, kuzaliwa kwake, cha kwanza amezaliwa kwenye hori ya ng'ombe, sehemu ambako analisha mifugo, amezaliwa pale. Maanake ni mazingira ambayo amepita kwenye mazingira ya kawaida tu. Yesu Kristo hakuzaliwa kwenye mazingira ambayo kuna bata, labda akiamka asubuhi anaambiwa karibu chai, akiamka. Hapana, kwenye mazingira ambayo ni magumu. Lakini yale mazingira magumu hayakumfanya akaacha maono alionayo. Hata wewe nataka nizungumze na wewe. Yamkini unapita kwenye mazingira magumu, lakini hayo mazingira magumu yasikukatishe tamaa katika jina la Yesu. Yamkini unapita kwenye wakati mgumu, ukiangalia unaona kabisa, yani hivi kweli mimi nitafika, lakini kwambie usiogope kabisa, kwa sababu Mungu aliye upande wako ana uwezo mkubwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo mazingira unayopitia yasikukatishe tamaa katika kutimiza maono yako. Maono yana sifa ya kumpa mtu nguvu. Maono yana sifa ya kumpa mtu nguvu kwenye mazingira magumu. Anashangaa anapita kwenye mazingira magumu, lakini ukiangalia yale maono yanakupa nguvu. Yesu Kristo alizaliwa kwenye mazingira ya duni, lakini yale mazingira hayakumfanya akaamua kuacha maono aliyonayo. Hata na wewe mazingira unayopitia yasije yakakufanya ukaacha maono yako. Mazingira unayopitia usio kasema, jamani mimi siwezi kutimiza haya maono. Hapana, tambua mazingira unayopitia yasikukatishe tamaa. Maono yana sifa ya kumpa mtu nguvu. Mtu yote anapoangalia maono yake anapata nguvu ya kusonga mbele. Yesu Kristo alikuwa akiangalia misheni yake kana kwamba amezaliwa kuleta ukombozi duniani. Yale maono yalikuwa yanampa nguvu, yalikuwa yanampa nguvu ya kutembea, kusonga mbele. Hata wewe maono ulionayo ni lazima yakupe nguvu katika jina la Yesu. Maono ulionayo ni lazima yakupe nguvu ya kusonga mbele, ni lazima yakupe nguvu ya kukuinua katika jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa akiangalia ile mission aliyokuwa nayo, anaona mimi kuna watu nimezaliwa kuja kuleta ukombozi duniani. Ana miaka 12